Faidika na Mawaidha Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu katika imani, popote pale mlipo duniani, amani zake Rahmani zikufikieni ninyi pamoja na familia zenu. Kwa mara nyingine tena tunakukaribisha katika kipindi chenu pendwa kabisa cha Fatwa ya Leo, moja kwa moja kutoka hapa kisiwani Zanzibar, tukiendelea kuwa na shekhe wetu mpendwa. Naam, Sheikh Shaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan.
Naam, tunakaribisha kwa mara nyingine katika kipindi chetu pendwa kabisa kupitia Faidika na Mawaidha, Fatwa ya Leo.
Biidhnillah.
Na moja kwa moja tuende katika suali la leo.
Insha Allah. Tayyib.
Ni maswali yamekuja, na katika miongoni mwa maswali yaliyokuja ni suala la ubinafsi. Tunataka tufahamu ni nini ubinafsi na athari za ubinafsi katika maendeleo ya dini yetu ya Kiislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab. Ubinafsi katika lugha ya Kiarabu unaitwa al-ananiya. Ay an yaqula al-insanu au an yahtama al-insanu binafsihi fayaqula ana ana. Anania au ubinafsi katika lugha ya Kiarabu unaitwa anania, kwa maana ni mambo ya mtu kujipendelea yeye binafsi yake tu katika mambo au mafanikio au kumiliki na mfano wa vitu kama hivyo. Hili ni jambo ambalo linaweza kuwa ni sawa na ugonjwa katika nafsi, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akazilea nafsi katika tabia ya kuondoshwa nafsi hizo na sifa ya kujipendelea zenyewe. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha katika taratibu zetu za ibada kwamba tuwe katika hali ya umoja, tusaidiane, tuwe pamoja, turukuu pamoja, tuwe katika mambo yetu kwa umoja, umoja wetu. Ndio akasema kwamba kuntum khaira umma, umekuwa nyinyi ni umma bora. Enyi watu, tumekuumbeni kutokana na mwanamume mmoja, mwanamke mmoja, yani Adam na Hawa, waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi attaqakum.
Naam, sahihi.
Kwa hivyo huu wingi wa watu bado wote huu wingi ni sawa na umoja wetu sisi, na ubinafsi katika hilo haupo. Ndio maana akasema kwamba sote ni kitu kimoja, kullukum li Adam wa Adam min turab. Na juu ya hayo vile vile amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba almu'minu akhul mu'mini, kwamba mu'mini ni ndugu wa mu'mini mwingine.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na pia akasema kwamba la yu'minu ahadukum, baada ya kusema kwamba wallahi wallahi wallahi, katika riwaya nyingine kwamba la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kwamba wallahi hatuamini mmoja wenu, yani imani kamilifu, mpaka ampendelee ndugu yake kile ambacho anapendelea katika nafsi yake awe nacho au awe katika hali fulani.
Linafsihi.
Na vile vile katika ndani ya kuelezewa sifa hizo zimekuja katika baadhi ya hadithi pia kuelezea kwamba hisia za waumini wote iwe ni kama hisia ya mtu mmoja, yani ule wingi wa watu iwe ndio kama hisia ya mtu mmoja kwa niaba ya wengine, kwamba mathal mu'minina, mfano wa waumini, fi tawadihim, katika kupendana kwao, wa ta'atufihim, na kuhurumiana kwao, na pia kusaidiana kwao, kamathali aljasadi alwahidi, kama vile mfano wa mwili mmoja, kiwiliwili kimoja. Idha shtaka minhu udhun, kikishtakia kiungo kimoja tu, yani kwa maradhi au kwa hali yoyote ya maumivu, fastadaa lahu sairu aljasadi bisahari walhumma, mwili mzima utapata tabu ya kukesha, kukosa usingizi na kupata homa. Kwa hivyo huu ndio umoja, na athari yake ni kubwa sana. Panapokuwa pana ubinafsi katika mambo, tayari panaweza kuzuka sasa tabia za kupingana na ule ubinafsi wa mtu mwingine. Mfano, mtu anamiliki mali, anataka mali yale yawe yake peke yake tu, hasaidii walikuwa wenye uhitaji, hasaidii wanyonge, hawapi masikini, hawaungi udugu ndugu zake, jamaa wa karibu, katupitia mali yake. Tayari inaleta sifa sasa ya kuzaliwa sifa ya tamaa kwa walikuwa hawana, sifa ya kutamani au ya kuona choyo kwa yule ambaye anacho. Watamuonea pia kwamba watamuona ubaya yule ambaye hawasaidii aliyekuwa uwezo nao, watamfanya kuwa ni adui. Kwa hivyo hata akiharibikiwa jambo lake, wanaweza kushindwa kumpa ushauri au kumsaidia hata mawazo au kumsaidia kuondosha madhara katika jambo lake, kwa kuwa yeye hawasaidii, hayuko pamoja na ndugu zake wengine. Kwa hivyo madhara ni makubwa na maafa ni makubwa mno katika swala zima la ubinafsi.
Na kutokana na maelezo yako shekhe wetu, nimejifunza ya kuwa ubinafsi pia huenda ukapelekea uhasidi.
Naam. Naam. Na ndivyo ilivyo hasa, bila shaka, na uadui na uhasidi unaleta uadui, na uadui unaleta maharibiko baada ya pale.
Na kwa masikitiko makubwa sasa hivi tumeona baadhi ya misikiti, mfano ubinafsi umeingia mpaka katika dini.
Naam, sahihi.
Unakuta imamu ambaye yupo pale labda umri wake ni mkubwa sana, hataki kuachia madaraka, hataki kuachia vijana. Yote hii ni kwa sababu ya ubinafsi. Sio, unalizungumziaje swala hili?
Taba, hili pia ni tatizo kubwa sana, na baadhi yao si kuachia madaraka tu, baadhi yao madaraka yale pia kwamba hakupewa, maki amechukua kwa lazima, kwa kuwa yeye ndo mzee katika pahala pale, mfano au yeye ni wa zamani zaidi, au msikiti kajenga babu yake zamani, kwa hiyo kajenga babu, kwa hiyo lazima naye imamu, hajakuwa hana elimu ya uimamu.
Ndio.
Kwa hivyo ubinafsi huu katika dini ni kitu kibaya sana, kwa sababu kuna madhara makubwa yanapelekea pia kuleta.